Nishachelewa muda. Saa 8 sasa hivi. Sasa mke wangu, unajua niko busy sana, niko nafuatilia ile kesi.
Mume wangu.
Unajua yule jamaa, yule mfugaji mzee Kaziri.
Ndio namfahamu.
Unajua kama aliunguza ule msitu wa Nyanguteke kule?
Eh?
Ndio nilikuwa nashughulika naye. Hivi niko busy. Jana nilimfuata kwake akajifanya mazingaumbwe, akanitoroka. Sasa nahakikisha nakula naye sahani moja.
Ni sahihi mume wangu. Tena naomba ulipambanie hili. Haiwezekani watu wanapanda miti alafu yeye anaenda
Si unakumbuka? Sasa mimi acha niende nikuache kwanza. Hata hivi nilikuwa nimekuja nikuone kwanza hata mara moja. Nimetoka kituoni, nimetoroka. Unajua nakupenda.
Lakini
Eh?
mume wangu, mimi hapa kuna kitu kinanitatiza.
Kitu gani?
Mimi leo nilikuwa hapa nyumbani nilipo nafanya kazi ndogo ndogo hapa.
Ndio.
Nimewasha redio nikasikia matangazo kwenye redio mume wangu kwamba kuna ugonjwa huo ugonjwa unaitwa saratani ya mlango wa kizazi.
Saratano sa nini unasema?
Saratani ya mlango wa kizazi.
Ehe.
Mume wangu, mimi toka nimesikia huo ugonjwa hata chakula sijala.
Ndio. Kabisa mke wangu.
Nasikia huo ugonjwa unashika watoto wa kuanzia umri wa miaka 19 kwenda mbele.
Wewe. Utakuwa umesikia vibaya bana.
Mume wangu,
Mimi mwenyewe kuna mtu alinidokeza akasema ni kuanzia miaka 9. Wewe.
Mume wangu kweli nimesahau.
Sasa wewe hata kama hujaniambia mimi hayo magonjwa mimi najua.
Miaka 9. Basi mume wangu, nilichokuwa na kuomba twende kwa dokta tukapate ushauri mume wangu.
Ehe. Nini?
Hili tatizo wamesema kwamba linaua kwa uharaka.
Sasa mke wangu mimi niko bize, lakini unajua yule mzee mimi nina shida naye. Kwanza hao watu wanatuambia nini? Juzi wamekuja na chanjo ya popo, sijui popo nini, wakaja na COVID 19, wakaruka 18 na 17. Sasa kwani ngoja sasa, kwani kuna mpya gani? Tulishazizoea hizo chanjo.
Mume wangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Twende kwanza tukamsikilize dokta mume wangu. Unataka tumpoteze binti yetu?
Mke wangu, kwa sababu nakupenda, twende twende. Twende.
Sawa mume wangu.
Nakusikilizaga.
Na ndio maana mimi nilikuwa karibu.
Kwani hospitali yenyewe ile pale na dokta atakuwa yule kule amevaa nyeupe.
Pale.
Tuwahi bana. Odi.
Odi dokta.
Karibuni, karibuni.
Asante sana, asante sana.
Mheshimiwa.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu tuketi hapo.
Asante.
Karibu mama. Kalamu. Karibu, karibu.
Asante sana.
Ndio. Mheshimiwa, kuna uheri?
Bwana, kuna heri. Mimi nilikuwa niko kituoni.
Sawa sawa.
Nimekuja kunywa maji kidogo nyumbani.
Ndio.
Nikamkuta mke wangu sasa.
Ndio.
Akaanza, unajua mke wangu, kuna vitu nimesikia redioni, kuna chanjo sijui za saratani wa kizazi.
Ndio.
Sasa nikamuuliza kumbe na kizazi kina mlango? Mbona mlango ni kwenye nyumba tu? Sasa nikasema amening'ang'ania kweli.
Sawa.
Na nikasema sasa kwa kuwa unajua wanawake tunawasikiza.
Ndio.
Nikasema ngoja basi tuje ili tupate kufahamu, tupate ushauri.
Ushauri. Basi mimi niwapongeze tu kwa sababu mmefanya jambo zuri kufika hapa ili kuweza kupata ushauri, kwa sababu mngetembea sehemu nyingi nyingi huko mngesikia ushauri usiokuwepo.
Sawa sawa. Ndio.
Kwanza niwapongeze kabisa, karibuni sana.
Sawa sawa. Asante sana.
Shemeji, karibuni sana. Ndio. Ugonjwa uliousikia unaitwa saratani ya mlango wa kizazi.
Ndio. Ndio.
Huu ugonjwa ni hatari sana kwa watoto kuanzia miaka 9 na kuendelea.
Na binti yangu anaitwa Hadija na miaka 10.
Ana miaka 10, alishapata chanjo?
Hapana, ndio maana nikaja sasa ili nipate ufafanuzi.
Bado. Sawa.
Ndio.
Saratani ya mlango wa kizazi ni mabadiliko ya ukuaji wa seli za mlango wa kizazi.
Ndio.
Sawa, ambao unatokea kwa watoto chini ya miaka 9 na kuendelea. Na huu ugonjwa ni hatari sana.
Ndio.
Watu wamekufa kwa namna moja au nyingine, wamekufa wengi kwa sababu duniani takribani watu 466,000 kwa mwaka wanapoteza maisha yao.
Watu 600,000, ina maana zaidi ya wao wote walioko hapa.
Ndio, kwa mwaka hiyo. Na kwa hapa Tanzania kwetu watu 672 kwa mwaka wanakufa kwa kutokana na ugonjwa huu.
Allahu bismillah taala wa barakatuh.
Kwa hiyo mmefanya jambo zuri, kwa sababu huu ugonjwa ni hatari na vipo visababishi ambavyo vinaweza vikasababisha ugonjwa huu.
Ndio hapo sasa nilikuwa nataka nije, maana hakuna ugonjwa ambao hauna sababu.
Ulitaka uje hapo?
Sasa sisi kama ni vyakula vya asili tunatumia vyakula vya asili bana.
Sawa.
Sasa utakuwa unasababishwa na nini huo ugonjwa?
Jambo la kwanza ni kuanza kujamiana katika umri mdogo.
Hii itakuwa inahusu hiyo.
Hiyo haikuhusu.
Hainihusu.
Ehe. Jambo la pili ni kuwa na ndoa za mitaala. Ukiwa na mke zaidi ya mmoja, kuna athari kubwa ya kuweza kupata huu ugonjwa, ikawa ni kisababishi kikubwa wapo. Kwa hiyo ni lazima mheshimiwa, kama una mke wako inatakiwa umpende huyu huyu, ubaki njia kuu. Sawa?
Umesikia mume wangu?
Sasa dokta, umesema mke zaidi ya mmoja.
Naam. Ndio.
Yaani ukiwa na mke zaidi ila kamchepuko sawa, kwa sababu sio mke.
Ya mmoja, Ehe, na dalili ya tatu sasa inakuja hapo kwenye visababishi vya tatu ni kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kama una michepuko huko nje inatakiwa uachane nayo, kwa sababu huwezi ukajua wale watu unaokutana nao walishapata maambukizi yale kwa namna gani. Kwa hiyo unapotoka kule ukafanya nao lile tendo ukarudi nyumbani kwako, kuna athari kubwa ya kuweza kufanyaje kuupata huo ugonjwa.
Sasa leo Amina akinipigia simu sipokei. Sipokei. Huu ugonjwa ni hatari.
Unasikia mheshimiwa?
Ndio.
Umeanza. Msikilize kwanza dokta.
Dalili nyingine ni uvutaji wa sigara.
Endelee. Uvutaji wa sigara.
Ya.
Yaani nikivuta sigara.
Hiyo hicho ni kisababishi kimojawapo cha kuweza kupata ugonjwa, uvutaji wa sigara.
Hiyo hainihusu, sivuti sigara kabisa.
Hauvuti sigara?
Hapana.
Basi sababu nyingine ni kuzaa watoto wengi pasipokuwa na mpangilio.
Kuzaa watoto wengi?
Ndio. Yaani mwaka huu, naam.
Sasa dokta, mimi ni afande unajua.
Sawa.
Sasa mimi pamoja na wafande nafuata maandiko.
Unafuata maandiko.
Maandiko, Biblia imesema nendeni mkazae mkaongeze ulimwengu, yani watu wawe kama mchanga wa baharini.
Sasa nisikilize mheshimiwa. Kuzaa hakuna mtu ambaye anakataa kuzaa. Ndio maana upo unaitwa uzazi wa mpango.
Sawa.
Unapozaa mwaka huu mtoto, mwaka kesho mtoto, mwaka kesho kutwa mtoto, mwaka unaofuata mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inatakiwa uanze kufuata.
Sasa.
Kama ulikuwa uko katika ratiba hiyo, lazima tuende kwa uzazi wa mpango. Hata maandiko hayo unayoyasema, Adam alikuwa anazaa kwa mpango, sio kwamba mwaka huu mtoto, mwaka unaofuata mtoto.
Nimekuelewa mpaka hapo, usinifiche mbaya.
Umenielewa? Sawa.
Nimekuelewa.
Naam.
Sasa mimi unajua usinichoke lakini jamani.
Haina shida.
Mimi nilikuwa nataka nifahamu.
Ndio.
Sasa tutajuaje sasa kama kwa mfano dalili huo ugonjwa unaanza kutunyemelea kwenye familia?
Sawa.
Dalili labda dalili gani?
Basi nikushukuru kwa swali zuri.
Ndiyo.
Dalili ya kwanza ni kutokwa na damu ya hedhi bila mpangilio. Sawa?
Mwanamke ndio kawaida yake.
Kwa mwanamke. Sawa? Utakapoziona dalili hizo ujue kuna viashiria kwamba vya nini vya
Unasikia?
Nimesikia mume wangu. Ndio maana nilikuwa nakulazimisha twende kwa daktari.
ugonjwa huu hapo.
Sasa dokta, mimi usiende mbali mpaka hapo.
Naam. Ndio. Sawa.
Nashukuru sana. Na kwa kesho hospitali kumefunguliwa.
Pako wazi masaa 24 tunatoa huduma, ndio.
Kituo kiko wazi. Binti yangu Adija anakuja, yani namleta mimi mwenyewe kabla sijaenda kazini.
Sawa. Basi mtakuwa mmefanya jambo la maana, aje apate chanjo.
Na mimi nakwambia hivi, hapa natoka hapa naenda kuwa balozi kwa wanaume wengine, na pale ofisini lazima niwahamasishe kabisa.
Ya. Sasa utakapotoka hapa pita pale reception uchukue hata vipeperushi ukatangaze, ukabandike bandike, utakuwa umenisaidia sana.
Ndio. Hilo halina shida. Yaani mimi mwenyewe yani nakuwa.
Nilikwambia mume wangu.
Yaani katika timu zilizoniboa Simba anakanyagwa bila kujitetea mbili. Asalamu alaykum taala wabarakatuh. Yaani mimi nasema hivi siwezi kubeti laki alafu anapigwa mbili. Ni bila beti laki anapigwa mbili. Sasa kuna maana gani mimi? Mimi sasa kukaa nashangilia timu za Tanzania.
Mume wangu.
Yaani mimi nifumbwe.
Nisikilize mume wangu. Wewe umetoka juzi unaniacha naumwa.
Sasa mimi sielewi kuangalia mechi.
Sasa mume wangu, hapa nilipo mgongo nauma, sina nguvu kabisa mume wangu.
Yaani nipigwe laki na bado mitima tena nauma.
Sasa wewe unazungumzia mpira mume wangu, hivi nahisi nikifa mume wangu, huo mpira utakusaidia nini?
Wewe mwenyewe unajua bila kubeti si. Sasa wewe unategemea nini? Ng'ombe zangu zenyewe zimeshiba. Na kesi kubwa sana mimi. Lakini ile anyway because it is in Tanzania good, mimi sina shida.
Mume wangu, hebu niangalie mume wangu, niangalie vizuri. Hapa godoro huwezi ukaona. Naomba nisaidie mume wangu, nipeleke
Hizo damu zenyewe kwa wanawake ni kitu cha kawaida bana.
mume wangu, vimezidi.
Kitu cha kawaida.
Nakwambia hapa nimemaliza miezi 3.
Nenda zahanati wakupe tishu. Nenda zahanati.
Mume wangu, basi
Mimi sasa nisikilize. Nimeshavurugwa na timu yangu na naomba usinivuruge.
na mtoto nimeacha nimelaza ndani.
Vinusu bana.
Ila nazidiwa mume wangu.
Wewe Swaiba, tumegongwa ila tuvumilie tu.
Na nisaidie mume wangu, nisaidie.
Jirani.
Niko hoi jirani, niko hoi mume wangu hasikilizi. Nikimwambia nipeleke zahanati anasema mpira tu.
Hivi
Jirani yangu nisaidie. Niko vibaya, niko vibaya.
Siwezi kufungwa hapo na. Eh.
Hivi jirani, unajua kama mke wako anaumwa? Twende kwanza ukamwangalie. Yaani damu ziko zinamwagika ovyo. Unaona?
Mnyanyue sasa, mnyanyue. Mpeleke zahanati. Odi, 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 dokta.
Karibuni, karibuni. Karibu.
Mke wangu yuko vibaya bana.
Weke hapa. Mbona damu inatoka sana?
Mwangalie, mwangalie.
Tulia, tulia. Naomba mwende nje kidogo mnipishe nifanye uchunguzi. Tokeni.
Kwa mimi nilichukulia mzaa tu kwa sababu mimi hapa nilipo nimepigwa raki.
Ana muda mrefu anaumwa. Na wewe uko unamwangalia. Yaani wanaume wengine bana, mnakuwa wazembe kwenye swala la magonjwa. Akifa sasa pale utampeleka wapi?
Haya, huyu mgonjwa ni wa nani?
Ndio.
Ingia ofisini kwanza tuonane. Mheshimiwa, ulikuwa wapi mpaka damu zinatoka hivyo kwa mke wako? Eh? Sina kuuliza.
Si unajua masuala yetu ya timu. Yaani timu hizi si tulikuwa tunashabikia mpira. Si unajua Simba naipenda.
Yaani Simba ni bora kuliko mke wako. Mke wako ametokwa na damu nyingi mpaka imefikia hatua amepoteza uhai. Rudi kaa hapa, kaa hapa.
Mke wangu mimi?
Mke wako amekufa kwa sababu ya ujinga wako. Yaani unaendekeza Simba kuliko mke wako.
Dokta, tengenezeni mumpige hata sirinji.
Tumpige sirinji mtu ameshakufa. Tena hili ni kosa la jinai kwa sababu umefanya makusudi. Haiwezekani upende timu kuliko mke wako. Kapo. Kuanzia sasa hivi nakuweka chini ya ulinzi. Ngoja nimpigie afande simu.
Dokta, nisamehe bana, nisamehe.
Tulia, tulia, tulia hapa. Tulia.
Sasa kama mimi huyu muda unaniweka chini ya ulinzi dokta, nimepoteza mke na kuniweka chini ya ulinzi.
Acha fujo.
Dokta, mke wangu yuko wapi?
Acha fujo, acha fujo. Na uko wapi?
Naongea na dokta.
Ya, ndo dokta unaongea naye.
I am here at kituoni.
Sasa nilikuwa naomba uje hapa ofisini, kuna shida moja imejitokeza.
Yeah. Ya kiofisi nije niko kamili.
Njoo huko kamili.
Haina shida.
Haya.
Ngoja nichukue boda boda atalipwa.
Haya, sawa.
Haya.
Wewe mnyama umefanya makusudi.
Hapana, hapana, hapana.
Nimefika dokta.
Umeshafika?
Nimeshafika.
Haya, karibu ndani.
Asante sana.
Mheshimiwa afande, huyu kijana amefanya kosa.
Ndio.
Ndio.
Unakumbuka jana ulipokuja kuchukua ushauri wewe na mke wako?
Ehe.
Sasa huyu anasema kwamba hakuweza kumleta mke wake hospitali kwa sababu ya timu ya simu.
Wewe
Mke wake ametokwa na damu mpaka amepoteza uhai. Kwa hiyo nilikuwa naomba mkamfundishe huko kituoni.
anapoteza uhai. Yaani mke wako anapoteza uhai.
Basi ilikuwa sio mimi.
Yaani mimi kabisa nimekuja nikawaelimisha kabisa. Sasa kwa uzembe wako unasababisha mke apoteze uhai. Na hii ni mara pili dokta.
Afande.
Huyu hapa ana kesi hizi mbili.
Mbili. Ndio.
Ana kesi huyu ndiye aliunguza ule msitu ule.
Huyu?
Ule msitu tulikuwa tumetunza.
Ndio maana jana ukawahi kuondoka.
Tumeutunza kwa Sasa huyu ana kesi mbili za jinai. Una kesi ya mauaji, una kesi ya uharibifu wa mazingira.
Peleka jela huyo, wala usimhurumie, peleka kabisa huko.
Kwanza sasa uko chini ya ulinzi.
Nisamehe dokta, nisamehe. Hapana, hapana.
Nini? Kwanza hapa dokta, hapa mbele yako hapa hapa. Naanza kumwadhibu hapa hapa.
Nisamehe.
Wewe unasemaje? Uko chini ya ulinzi. Una kipi cha kujitetea? Una lipi cha kujitetea? Waheshimiwa, sisi tunaitwa Jeshi la Mamba Artist Group, tunatokea Mahembe, Kigoma DC, na mimi ninayeongea hapa ni mwalimu wa Jeshi la Mamba Artist Group. Nikiwa mtunzi wa igizo hili, pamoja tunasema asanteni.